Wanasema kwamba kuna jezi ambazo ukizivaa ni lazima ufanye kazi kweli kweli na uwe ni mtu ambaye una uwezo kwenye eneo la ushambuliaji, na hata ukipewa nafasi kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, wewe lazima uwe unaujua mpira. Hizo wanaziita jezi nzito, jezi za kazi ambazo huwa zinavaliwa na wale wachezaji ambao wanapenda kuzivaa jezi hizo, na wakati mwingine wapo wachezaji ambao walikuwa wakiomba kubadilishiwa jezi kutokana na uzito wa jezi yenyewe. Yaani tunazungumzia ile namba 10. Sio namba 10 pekee inatajwa kuwa ni namba nzito, bali hata namba 7 pia miongoni mwa namba ambazo zinavaliwa na mastaa wengi, ikiwa pamoja na Cristiano Ronaldo. Yeye namba yake aipendayo kuivaa mgongoni ni namba 7. Namba 10 zipo kwa mastaa mbalimbali Bongo pia, kama ambavyo ndani ya kikosi cha Simba mwamba anayeitwa Jean Ahoua. Jean amekuwa na balaa zito kwa kuwa ni nyota wa kwanza kutoa pasi ya bao ndani ya kikosi cha Simba. Alitoa pasi hiyo kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Tabora United uliochezwa uwanja wa KMC. Ilikuwa dakika ya 13, alimpa Che Malone. Huo mchezo ulichezwa ilikuwa Agosti 18, 2024. Katika mchezo dhidi ya Fountain Gate alitoa pasi mbili za mabao, ilikuwa dakika ya 13 na 80. Alifunga bao moja dakika ya 59. Mchezo huo ulichezwa Agosti 25, na katika mchezo huo alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo Mwamba Ahoua. Hakugotea hapo kwenye Mzizima Dabi, alitoa pasi moja, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, alitoa pasi hiyo dakika ya 14, alimpa mwamba Leon Ateba Septemba 26, ambaye Ateba alifunga bao lake la kwanza ndani ya Ligi Kuu Bara baada ya kujiunga na kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids. Bao la pili ndani ya Ligi Kuu Bara alifunga kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ilikuwa Septemba 29, ilikuwa dakika ya 63 kwa mkwaju wa penalti. Penalti hiyo ilisababishwa na mwamba Mohamed Hussein katika mchezo huo, na Simba ikakomba pointi 3 kwa ushindi wa bao moja pekee ambalo lilidumu mpaka dakika ya 90. Ahoua ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davids. Ameanza kuwaka na kuonesha balaa lake uwanjani kwa kutimiza majukumu yale anayopewa kwa kushirikiana na wachezaji wenzake, ambapo wameweka wazi kuwa anafurahi kuona timu inapata ushindi na malengo makubwa ni kuona wanafikia malengo ambayo yapo ndani ya kikosi hicho kwa msimu wa 2024/25. Kituo kinachofuata ni uwanja wa Mkapa, itakuwa Oktoba 19 dhidi ya Yanga. Huu utakuwa ni mchezo wa Kariakoo Derby, kituo cha kwanza kwenye Ligi Kuu Bara kwa Ahoua katika Kariakoo Derby, ukiachana na ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya Ngao ya Jamii iliyochezwa uwanja wa Mkapa na Simba ikapoteza kwa kufungwa bao 1-0, huku bao likifungwa na mwamba Maxi Nzengeli dakika 44 kuna mchezo huo kipindi cha kwanza. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.